Naam, pamoja na banda bora kuwa nalo na ukawa na mbegu bora ya nguruwe, lakini usisahau swala la lishe, kwa sababu chakula bora kitamsaidia huyo nguruwe aweze kuwa na afya nzuri, na chakula hiki kitaweza kumsaidia wewe uweze kupata pesa nyingi, kwa sababu nguruwe atakadiriwa au atapimwa kilo, lakini kilo za nguruwe haziwezi kuwa nyingi endapo kama lishe haitakuwa nzuri. Leo tuende tukaone ni faida gani ambazo tutakaweza kuzipata endapo kama tutaweza kumhudumia nguruwe wetu au kumpa lishe bora nguruwe wetu, na hii itakusaidia wewe mfugaji ili uweze kuelewa zaidi kwamba lishe au chakula ni muhimu sana kwa mnyama huyu aina ya nguruwe. Hii ni Agalus Online TV, ni kuhusu kilimo na ufugaji. Tunashirikishana kile tunachokifahamu sisi na wewe uweze kukipata. Karibu nasi mwanzo hadi mwisho wa somo hili. Sasa moja ya faida ni kukua kwa haraka kwa nguruwe. Yaani ukuaji wa nguruwe utakuwa mzuri sana endapo kama atapata lishe bora. Kama utatumia muda mrefu sana kwa ajili ya kumlisha nguruwe, basi ndugu yetu unaweza ukapata hasara na ukaona kwamba nguruwe hana faida. Na faida ya pili, gharama vile vile itapungua kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu nguruwe atahitaji kiasi kidogo sana cha chakula na akapata virutubisho vingi na akashiba vizuri kabisa. Lakini endapo kama utampa nguruwe chakula ambacho si bora, basi utatumia gharama kubwa sana, kwa sababu utampa chakula kingi sana ambacho ili aweze kushiba na aweze kutosheka, kitu ambacho hiki itakuwa ni hasara kwako. Vile vile utatumia muda mrefu sana kwa ajili ya kufanya nguruwe mpaka aweze kukua. Kwa hiyo ukija kujumlisha hizo hesabu utakuta umetumia gharama kubwa na utakuja kumuuza nguruwe wako kwa faida ambayo itakuwa ndogo sana. Lakini maambukizi ya magonjwa ndugu yetu anaweza kupunguzwa kiasi kikubwa sana endapo kama nguruwe atapata lishe bora, kwa sababu lishe bora itamsaidia kutengeneza kinga katika mwili wake, na hii itapelekea sasa baadhi ya magonjwa au magonjwa yasiweze kumpata kiurahisi nguruwe wako. Na kumbuka vile vile magonjwa nako kutibia nako ni gharama vile vile. Ukiruhusu nguruwe wako kawa anakula tu vyakula ambavyo si lishe bora, basi uwezekano wa kupata magonjwa mengi atakuwa ni mkubwa sana. Vile vile utatumia gharama kubwa vile na wewe kwa ajili ya kumtibia huyo nguruwe. Na unaweza kusema da, nguruwe wangu kila siku anaumwa anaumwa, kumbe tu ni kwa sababu kinga za mwili wake zimeshuka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kushambuliwa na magonjwa itakuwa ni rahisi zaidi. Lishe bora pia ndugu yetu husaidia vile vile kiasi cha mayai yatakayorutubishwa. Hii kwa yule nguruwe ambaye ni jike. Ili nguruwe aweze kuzaa watoto wengi anahitaji mayai yawe mengi sana ambayo anaweza kurutubishwa. Sasa ukiona nguruwe wako unaweza kama utamlisha chakula ambacho ni duni, basi uwezekano mkubwa wa kuzaa watoto ambao ni idadi ndogo sana. Unaweza kukuta mtu nguruwe anazaa watoto wawili, watoto watatu, watoto wanne, kitu ambacho inakuwa ni hasara kwa sababu umemsubiria nguruwe wako ili aweze kuletea faida kubwa. Na faida ya nguruwe kwa asilimia kubwa ipo katika vitoto. Yaani ukiwa na uwezo wa kuuza watoto wa nguruwe, ndugu yetu, unaweza kupata faida kubwa sana. Sasa kumfanya nguruwe aweze kuzaa watoto wengi ni pamoja na lishe bora, kwa sababu mayai mengi ataweza kurutubishwa na huyu nguruwe ataweza kumfanya basi aweze kuzaa watoto watakuwa wengi sana. Lakini vile vile lishe bora itamsaidia nguruwe kwa ajili ya kutengeneza maziwa. Hapa tunazungumzia yule nguruwe ambaye mwenye mimba ambaye anatarajia kuzaa, lakini vile vile kwa yule ambaye mwenye vitoto tayari. Yaani nguruwe anayenyonyesha ndugu yetu anahitaji lishe nzuri sana kiasi cha kwamba kitaweza kumsaidia yeye kutengeneza maziwa. Sasa maziwa yasipoweza kutoka, yani hapo unaweza kupata changamoto, unakuta nguruwe amezaa afu maziwa hayatoki kwa wingi au maziwa hayatoki kabisa. Na hii imewatokea wafugaji wengi sana wa nguruwe, na hii inatokana na maandalizi wakati nguruwe yule alipokuwa na mimba. Basi uliweza kufanyaje maandalizi yako kuhakikisha basi maziwa yanatengenezeka kwa wingi sana, mara basi atakapokuja kuzaa basi aweze kutoa maziwa na mtoto aweze kunyonya. Kwa hiyo ukipata changamoto kama hiyo, basi jua kabisa kwamba kosa ulilofanya ni kosa lile pale pale mwanzoni wakati nguruwe wako akiwa na mimba. Na bila kusahau dume, ndugu yetu, ufanisi wa dume utakuwa mkubwa sana endapo kama atapata lishe bora. Na unakuta dume linashindwa kupanda vizuri au uwezo wake wa kutoa mbegu unakuwa hafifu sana. Kwa hiyo hii inakuwa ni changamoto vile vile, na kama dume ataweza kupata chakula bora, na chakula hiki kitamsaidia yeye kabisa katika kuimarisha mbegu zake, na vile vile hata uwezo wake wa kupanda kwa majike unakuwa mkubwa sana.
Ndugu yetu, hizo kwa leo zilikuwa ni faida za kuweza kuwapa lishe bora nguruwe wako. Tunaomba uendelee kubaki kwenye chaneli hii hii ukajifunze ni namna gani ya kutengeneza chakula kwa ajili ya nguruwe wako, ambako ni chakula bora kabisa chenye gharama ambacho ni ya kawaida kabisa, lakini kila viinilishe vitakuwepo. Tunaomba uendelee kubaki katika chaneli hii, utaenda kujifunza yote haya kupitia chaneli hii hii. Basi tukukumbushe, kama wewe ulikuwa bado hujasubscribe, basi tunaomba ufanye hivyo ili uweze kujiunga na usipitwe na masomo yatakayofuata katika chaneli hii.
Asante kwa kuwa nasi Agalus TV, kilimo na ufugaji. Subscribe, like, share na comment. Asante sana.